Tuna kila aina ya sababu ya kuona kwamba tunafanya kazi na jumuiya ya wanawake Tanzania. Na mimi nikuhakikishie nipo tayari. Tutakwenda mguu kwa mguu. Kama kuna kikundi pahala, iwe Unguja kiwe Pemba, niko tayari kutoa ushirikiano. Twende tukazungumze nao, twende tukawashauri, tuone namna gani ya kuwawezesha, na kama wana vikwazo vya aina yoyote tutashirikiana kuvitatua ili vikundi vyetu hivi vya kina mama viweze kufanya kazi nzuri. Na ni imani yangu kwamba kina mama hawa tukiwawezesha kufanya vizuri wataweza kusaidia taifa na watasaidia jumuiya katika kiwango kikubwa sana. Vikundi vyote ambavyo havijapata uwezeshaji ni kiasi ya kuvitambua, tukaona uwezeshaji wa aina gani wanaohitaji, ili sasa tuone tunawasaidia vipi. Serikali tuko tayari kutoa ushirikiano huo, kuhakikisha tunakwenda na kina mama bega kwa bega mpaka kieleweke. Nikushukuru sana makamu mwenyekiti kwa kuanzisha plani ya kila mkoa kuweka miradi ya kimaendeleo. Hili ni jambo jema sana, na hili litatusaidia kuimarisha chama chetu, kuimarisha jumuiya yetu. Maana kila mkoa ukiwa unajitegemea, tutaondokana na utegemezi. Lakini sio hilo tu, tutawezesha hata kusaidia maeneo mengine katika nyanja tofauti, katika vitu tofauti. Lakini pia kuacha ile kuombaomba kwa kila mtu na kuacha kuwafanya wabunge wawakilishi kwamba hawa ndio wana wajibu sasa wa kuchangia jumuiya badala ya miradi ya maendeleo ambayo ingeweza kututoa huko ambako tuko na kufika pahala ambapo pako vizuri.